Toka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Studioni mimi ni Onyancha Edwin. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wakishirikiana na seneta wa Narok Ledama Olekina wanaendelea kumkozesha Raila Odinga aliye msimamizi wa chama cha ODM usingizi kwa cheche za maneno ambazo wanaendelea kurushiana mitandaoni kuhusu uongozi wa chama hicho, ambapo wanaendelea kufichua hadharani madhaifu ya chama hicho cha ODM mbele ya wapinzani wao wa wakati mrefu wa chama cha UDA ambao wameanza kuchekelea uongozi mbovu wa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kwa chama chake cha ODM kuhusiana na ahadi ambazo aliweza kuwapa baadhi ya wabunge vijana kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Wakiongea kwa vyombo vya habari mnamo Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2022, wawili hao walisema kando na mapenzi yao walioyaonyesha kuelekea kwa chama hicho cha ODM pamoja na kinara wao Raila Odinga aliye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya, kila ambacho wameweza kukipata kama zawadi yao kutoka kwa chama hicho ni usaliti wa hali ya juu wao kama wabunge ambao ni vijana, na kutaja iwapo chama hicho cha ODM hakitaharakisha upesi kuweza kutatua matatizo hayo ambayo yapo kwenye chama hicho, watatangaza msimamo wao hivi karibuni, huku wakisema tatizo lao ni ugamvi wa vyeo ndani ya chama hicho cha ODM, kitu ambacho wanakisema kwamba haukuweza kutendeka kiuwazi. Tunataka kuona chama chetu cha ODM kikiwa zawadi vijana kutokana na kujitolea kwao kulinda chama hichi. Kama sio hivyo, wengine wetu tutaanza kutoamini ODM na tutafute chama chingine. Kama hatutapewa wadhifa tunaohitaji, tutajizawadi sisi wenyewe, Seneta wa Narok Ledama Olekina aliweza kulalama. Aliendelea kuongeza kwamba tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika jumba la Bomas ambapo matokeo ya kiti cha urais yalikuwa yanatangazwa, nusura aweze kupoteza maisha yake kwa kutetea chama chake cha ODM kwa kupokea kichapo kutoka kwa wapinzani wao ambao ni chama cha UDA alipojaribu kuyapinga matokeo ya kiti cha urais, na matunda ambayo ameweza kupata kutoka kwa chama chake cha ODM ni usaliti pamoja na manyanyaso. Ukiweza kuangalia wapinzani wetu ambao ni chama cha UDA wameweza kuwazawadi wabunge vijana. Angalia mbunge kama Mheshimiwa Silvanus Osoro wa South Mugirango amepewa uongozi wa chama hicho katika bunge la kitaifa. Angalia mbunge kama Ndindi Nyoro anaweza akawa waziri wa ama mwenyekiti wa bajeti kwenye serikali ya Kenya Kwanza, huku sisi tukinyanyaswa, aliweza kuongea Ledama Olekina. Tofauti hizo chamani ODM zilianzia pale ambapo mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino aliweza kudokeza kwamba aliahidiwa kupewa wadhifa wa Public Accounts Committee PAC, kiti ambacho hata msimamizi wa chama hicho John Mbadi hakuweza kupewa kama kijana mwenzake. Hata hivyo, kulingana na ujumbe kutoka kwa John Mbadi, aliweza kudokeza kwamba mgogoro lazima ungetokea ndani ya chama hicho cha ODM, kwani walikuwa na matumaini makubwa kwamba wangenyakua serikali ambayo Ruto aliweza kupita nayo. Sidhani kunaye kiongozi wa chama cha ODM ambaye haheshimu chama chake pamoja na kinara wetu Raila Odinga. Tulikuwa na matumaini makubwa kwamba tungeunda serikali ila tukaweza kushindwa na wapinzani wetu. Hata hivyo, tunayo kashea kadogo. Kila mmoja wetu aliyeonyesha kutia fora wakati wa kampeni anafaa kuzawadiwa, aliweza kunena John Mbadi ambaye ni msimamizi wa chama hicho cha chungwa. Hii ni Sam TV, zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengine zaidi. Langu jina Onyancha Edwin.